Kulikuwa na tetesi za John Bocco kuhusishwa na timu ya Ihefu. Unadhani John Bocco kwa kiwango ambacho ako nacho kwa sasa ni anastahili kweli kuondoka Simba au aendelee kubaki Simba kwa sababu uongozi?
Sidhani kama kuna mtu ambaye alifikiria kama siku moja Yaya Toure ataondoka Manchester City. Hakuna. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini siku moja Iniesta ataondoka Barcelona. Pia kwa Xavi Hernandez. Kwenye mpira kuna generation, yani kuna kipindi na kipindi, kuna kipindi kunahitaji wachezaji huu, kuna kipindi kinahitaji wachezaji wengine. Mchezo wa mpira unahitaji watu wenye energy. Ndio maana sio rahisi kumuona mtu mwenye miaka 40 akaingia kwenye game za kushindana kwa sababu energy yake imekata. For me, kwa Bocco inawezekana kwenda kuondoka Simba, lakini kwa msimu huu bado naona ana hiyo nishati ya kuweza kuwasaidia Simba kwenye huu msimu mmoja ambao umebaki.
Kwako wewe hapo.
Yes. Bado ana hiyo energy.
Na kwa upande wa Akpan, Akpan pia amesajiliwa na Simba. Unadhani timu za Tanzania ni nani ambaye anasajili wachezaji? Maanake kocha amemwona Akpan kwamba sio mchezaji. Na nani sasa hapa alimsajili hapa katikati?
Hiyo ni mistake kubwa ambayo Simba wamefanya. Sio Simba tu, Yanga nao wamewahi kufanya, Azam pia. Kuna muda viongozi wanachukua ile jukumu la kwenda kusajili wachezaji pasipo kujua mwalimu ambaye wanamchukua ni mwalimu wa falsafa gani. Zoran ni mwalimu ambaye kiasili anatokea Serbia. Walimu kutokea kila sehemu, kila mwalimu ana falsafa zake. Sasa unapomwekea wachezaji ni sasa vile unahitaji mtu wa kupikia chakula. Yaani mpishi, alafu ukamwandalia viungo. Alafu unategemea kupikia chakula kizuri, sio rahisi. Wapishi wazuri ni wale ambao wanaandaa viungo vyao wenyewe kupika vyakula vizuri. Kwa hiyo kwa Mark ni kama vile walimnunulia viungo ili aje kuwapikia pilau nzuri. Kwa hiyo wanatakiwa wawe tayari, either pilau liwe zuri au liwe baya. Mpaka anamtoa Akpan, kwa yeye ameona si mchezaji ambaye atameet ya falsafa zake, lakini pia si mchezaji ambaye yupo kwenye mipango yake. Sasa ni bora umweke mchezaji kwenye bench, umlipe mshahara lakini acheze, au bora kwa kuokoa kipaji chake kumtafutia nafasi ya kwenda kucheza. It's better kwenda kumtafutia nafasi acheze ili nafasi yake ya kukaa kwenye benchi ichukuliwe nafasi nyingine. Kwa hiyo mistake walifanya Simba kipindi cha usajili na sio watu wengine.
Kulikuwa na mjadala mitandaoni kati ya namba 10 bora kati ya Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Wewe kwa upande wako unadhani kwa kumwangalia Aziz Ki anavyocheza na Chama, who is better pale namba 10?
Football is all about comparison and number. Tuna compare number. Mpaka sasa kwenye hizi mechi mbili au tuongelee wao in general.
Yes, in general wawili.
In general bado itakuwa tuna mdhulumu Chama kama tutaanza kumcompare na Aziz Ki ambaye bado kwenye ligi yetu haja prove. So far ameprove Ivory Coast, ameprove sehemu zingine, lakini kwenye ligi yetu bado haja prove. Kwa hiyo nadhani huu mjadala utakuwa mzuri sana mwisho wa ligi kwa sababu tutakuwa tumepata number of chance ambazo wame create wote, lakini pia number of assist, lakini pia number of goals zitatoa majibu kwamba nani ni mzuri kuliko mwenzake.
Dakika 90 uliziangalia vizuri kabisa. Hivi nani mchezaji bora kwako kwa mechi?
Dakika 90 nimezitazama nzuri, vizuri kabisa. Man of the match hapana, sio Dejan. Man of the match inaumiza kichwa, lakini for me da Saidi Kipao.
Eh bwana.
Why Saidi Kipao?
Why?
Licha ya kuwa amefunga mabao mawili, lakini count number of saves. Saves ya Sakho 1v1, kuna saves nyingine ya Sakho mara ya pili kipindi cha pili 1v1 na kuna saves nyingine. Kwa hiyo for me Saidi Ali Kipao ndo man of the match kwangu.
Kwako wewe. Hivi Patrick Phiri mechi ya pili mfululizo anafunga hii. Unaona anaenda kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza?
Walimu wote duniani wanapenda washambuliaji ambao wanafunga mabao. Sasa itakuwa unafiki kama leo Phiri amefungia mabao mawili kwenye mechi mbili, alafu kwenye mechi ijayo ukamweka benchi. Utafanya mashabiki wafikirie sana juu ya ubora wa huyo mwalimu.